Apewe sifa. Yaani hapa kanisani kuna watu wawili tu. Nasikia amen kutoka kwa watu wawili tu. Bwana Yesu apewe sifa. Asante, asante. Unajua tunaposema Yesu apewe sifa ni vyema sote tunaitikia. Leo tutakuwa na somo letu. Nawaza wale ambao wana vikaratasi tayari wameona. Leo nitafundisha kuhusu tabia za kiongozi. Hilo ndilo somo letu ambalo tutakalojifunza leo, tabia ya kiongozi. Unajua kuna tofauti kati ya uongozi na kiongozi, ni vitu viwili tofauti. Ni vyema uchukue kalamu yako uandike mafundisho haya, ni ya muhimu sana katika maisha yako. Na ndugu Kambasa, naona wandugu wako hapa wamehamia huku leo, wameona watakaa kwenye kona leo. Nilikuwa nikisema kwamba leo tutafundisha kuhusu tabia ya kiongozi. Labda wengine watasikia, haya sasa hayatuhusu. Haya yanahusu tu ni viongozi wale ambao katika mamlaka basi. Lakini haya yanakuhusu wewe, yanahusu kila Mkristo. Haya yanahusu kila Mkristo. Aliye tayari anaweza akasoma andiko letu ambao tumeweka huko Timotheo wa kwanza sura ya 4.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Mstari wa 12 hadi 16. Ndio.
Timotheo 4:12 hadi 16 inasema.
Timotheo wa kwanza sura ya 4.
O Timotheo wa kwanza sura ya 4 hadi 16 inasema. 12 hadi 16. Tunasoma katika jina la Yesu. Mtu awa yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. 13. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma maandiko, kuonya na kufundisha. 14. Usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako uliopewa kwa unabii na kuwekewa mikono na wazee. 15. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo yao. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Amen.
Amen. Nawaza Swahili ambayo amesoma ni Swahili ya Umoja wa Makanisa. Nitakwenda kusoma Swahili cha NIV. NIV ni New International Version. Ni lugha moja, lakini sasa unakuta lugha inakuwa imesimama vizuri. Mtu yeyote asidharau kwa kuwa wewe ni kijana, bali uwe kielelezo kizuri kwa waamini katika usemi, katika mwenendo, upendo, imani na usafi. Fanya bidii kusoma maandiko hadharani, kuhubiri na kufundisha mpaka nitakapokuja. Usiache kutumia kipawa kilicho ndani yako ambacho ulipewa kwa neno la unabii wakati wazee walikuwekea mikono. Uwe na bidii katika mambo haya, Jitolee kwa ajili ya mambo haya kikamilifu, ili kila mtu auone kuendelea kwako. Jilinde sana nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika hayo, kwa maana kwa kufanya hivyo utajiokoa wewe mwenyewe pamoja na wale wanaokusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Mtume Paulo kwa kijana Timotheo. Timotheo alikuwa kijana lakini ambaye anajua maandiko. Alifundishwa, amekuwa katika nyumba ya Ukristo na wazazi wake wamemfundisha neno la Mungu tangu angali mdogo. Na ndio maana ni jambo la muhimu sana kuwafundisha watoto neno tangu wangali watoto, kwa sababu unapofundisha watoto neno wanalishika kwa haraka, lakini wakati watu wamekuwa inakuwa vigumu kulishika lile neno. Haleluya.
Amen.
Sasa Efeso kulikuwa kanisa na pia Krete kulikuwa kanisa, lakini Paulo hakuteua watu wengine ambao wataongoza kanisa hilo. Alienda kwa jumuiya ya vijana, akamchukua kijana Timotheo akamweka kusimamia kanisa la Efeso, na akachukua kijana Tito akamweka kusimamia kanisa la Krete. Sasa uniambie, sijue labda katika miaka ya 20 na hapo kuna wazee wazee tena wabishi sana. Wewe kijana sasa umekuwa ndiye kiongozi, unakuta hiyo ni shida. Na aliwaweka wao wa viongozi kwa sababu ya kupambana na mambo mawili makubwa ambayo yalizuka katika makanisa hayo. Kulikuwa mafundisho ya uongo katikati ya waumini. Kumekuwa mafundisho ya uongo sana. Kwa hiyo imebidi awekwe hapo kwa sababu ya kupambana na hayo mafundisho, ili apate kufundisha watu kikamilifu mafundisho yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Krete ulikuwa ni mji mkuu sana wakati huo, na mji huo ulikuwa ni mji ambao umekuwa sana kwa hali ya usherati. Maana ni hapo ambapo alikuwa Mungu mwanamke ambaye watu walikuwa wakimwendea, wanamaliza maibada zao kwa njia ya uasherati. Na hayo yote yalikuwa yakifanyika katika mji huo ambako kulikuwa kanisa hilo. Na labda inawezekana kuna Wakristo ambao walikuwa wakitoka kwa kanisa la Kristo na kwenda kwenye maibada ya Mungu huyo mke Artemi. Lakini Paulo akamuinua kijana na akamwandikia barua hii kwa kumweka moyo, kwa sababu amekuwa na woga kwa kuona yeye jinsi alivyo kijana miongoni mwa watu wazima wengi. Yeye ni kijana, amekuwa na woga, amekuwa na hali ya kujidharau. Nitafanya nini? Nitaongoza hawa watu, hii jumuiya namna gani? Mimi bado mdogo. Haleluya.
Amen.
Ndipo amemwandikia mtu yeyote asiudharau ujana wako, lakini wewe uwe kiongozi mzuri miongoni mwao. Na ni haya ambayo tunakwenda kujifunza leo kuhusu tabia. Tuongelee tu kwa uchache tabia ya kiongozi. Kuna uongozi na kuna kiongozi. Tunaposema uongozi ni tendo la kuongoza. Tendo la kuongoza ndio uongozi, au hali ya kutangulia mbele. Kama kuna grupe kubwa, mara nyingi kiongozi anakuwa mbele na watu wengine wote wanamfuata. Hiyo ndio kiongozi. Uongozi ni hali ya kuonyesha njia, maana mara nyingi kiongozi anajua njia kule ambako watu wanakoenda. Uongozi ni ile hali ya kuwapeleka watu kufikia kwenye malengo fulani, kufikia kwenye hatima fulani. Huo ndio uongozi. Na yule anayefanya kazi hiyo ndiye anayeitwa kiongozi. Kiongozi ni yule mtu ambaye amepewa mamlaka kwa ajili ya kuongoza. Ni mtu ajuaye njia na ajuaye mwelekeo wa jambo hilo au malengo hayo, na ana uwezo wa kutangulia mbele na kuwavuta hata wengine wapate kumfuata. Huyo ndiye kiongozi. Sasa katika kanisa hili la Efeso, Timotheo kijana akawekwa kuwa kiongozi mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote wana vipawa mbalimbali. Wa vijana wana vipawa, wazee wana vipawa, wamama wana vipawa, wababa wana vipawa, mabinti wana vipawa. Usidharau kipawa ambacho Mungu amekupa, karama ambayo Mungu amekupa, usidharau. Endelea kuitumikisha karama hiyo, na utaona jinsi kazi ya Mungu itakavyosonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana huyo hakusema kwamba kwa sababu ameniteua mimi kijana kuongoza hawa wazee na vijana wengine, mimi sitaweza hii kazi, alafu kusema kwamba hapana, mimi sitafanya kazi hiyo. Hajawahi kusema hilo, lakini aliendelea kuchapa kazi ya Bwana. Haleluya. Nawaza umewahi kuona viongozi jinsi wanavyofanya kazi, au umewahi kusikia? Tumesikia habari ya Musa ambaye aliwaongoza wana wa Israeli kutoka wapi kuelekea wapi? Vijana mupo? Ehe, aliwaelekeza wana wa Israeli kutoka wapi kuelekea wapi?
Kutoka Kanaani, kutoka Misri.
Eh?
Kutoka Misri kwenda Kanaani.
Kutoka Misri Kwenda Kanaani. Kumbe wa vijana wanajua neno. Mbarikiwe sana. Na kwa sababu tunajua ninyi mnajua neno, ndio maana unakuta mara nyingi tunawaweka katika uongozi. Haleluya.
Amen.
Ila sasa tunapokuwa katika uongozi, na kwa sababu kila mmoja wetu hapa